Jumuiya ya Umoja wa Wazazi Manispaa ya Songea leo wamefanya maadhimisho ya wiki ya wazazi, maadhimisho ambayo yamefanyika katika viwanja vya shule ya msingi Sokoine kata ya Bombambili manispaa ya Songea, ambapo Dr. Pius Mkwera mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Ruvuma yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo. Akiongea na wazazi wa manispaa ya Songea ambao walihudhuria maadhimisho hayo, Dr. Mkwera amesema jumuiya hiyo inatakiwa kuhakikisha inachukua hatua kwa watu ambao wanasababisha uharibifu wa maadili na sio kuandika taarifa kwenye makaratasi na kuiacha ofisini.
Katibu wa wazazi wa mkoa na mwenyekiti, mimi ninafahamu kwamba tumefanya ziara nyingi na tumeona madudu mengi, lakini ambacho kinanisumbua ni kwamba baada ya kuona ni kama hatujui tufanye nini. Sisi ndio wenye serikali, sisi ndio tunaisimamia serikali. Tunatakiwa twende kifua mbele kwa meya, kwa mkurugenzi, polisi, na kusema sisi wazazi tunalifahamu hili liko mahali fulani, mmechukua hatua gani? Hiyo ndio kazi yetu. Sisi sio kwenda na kubembeleza. Sisi ndio ambao sasa tumeshika hatamu. Kama nchi ni punda, basi anaenda tunakomwelekeza sisi. Ndio maana ya kushika hatamu. Kwa hiyo mimi naomba wazazi, yale mlioyaona, tumekuta walimu wameoa wanafunzi, hayo sio yakuja kwenye vikao. Kwenye vikao ile taarifa amefanywa nini, tumekuta kama vile mengine mengi hayatamkiki hapa. Kwa hiyo hizi ziara hazitakuwa na maana, hazitakuwa na matunda kama tutaishia kuweka kwenye nyaraka zetu. Mimi naomba kwenye kamati ya utekelezaji, mnapoleta taarifa zenu, taarifa ziseme wamechukuliwa hatua gani, sio kwamba pale tumegundua hiki.
Jumuiya ya wazazi ndio inayosimamia maadili na malezi kwa watoto wetu na sisi wenyewe wazazi. Ndugu zangu wazazi wa manispaa, kwa kweli sasa hivi tumeyumba. Watoto hawana maadili mema, lakini pia sisi wenyewe wazazi hatuna maadili mema. Wana kikundi hapa cha Lizombe wamesema wazazi tuna kawaida ya kutukanana mbele ya watoto wetu na watoto wetu wanatusikia. Mtoto akitoka hapo na yeye anaenda naimba nyimbo zile zile mlizotamka nyinyi wazazi.
Kumekuwa na utaratibu wa wazazi kutumia lugha ambazo hazina maadili mbele ya watoto, na hii inasababisha kwa kiasi kikubwa watoto kuharibika kimaadili. Na hapa Selemani Pinde ambaye ni katibu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Ruvuma pamoja na James Mgego katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea wamewataka wazazi kuacha kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili.
Malengo ya jumuiya ya wazazi yakiwa ni malezi, elimu na mazingira, na hivyo ndio vimeporomoka sana katika maeneo yetu. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili, kwa salamu za chama, niwaombe jumuiya ya wazazi, na sisi wote ni wazazi, tuendelee kusimamia jukumu la elimu, malezi na mazingira. Tunaposema watoto wameharibika, ambaye hajasimama kwa nafasi yake vizuri ni sisi wazazi. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili la sherehe za wazazi, kila mmoja kwa eneo lake ahakikishe anawalinda, anawatunza, anawasimamia watoto.
Walikwenda kwenye shule moja, sihitaji jina, mwalimu wa kiume amewaweka mitaala, mnajua mitaala, wanafunzi wa kike amewapangia zamu, wewe utakuja wiki hii, huyu atakuja wiki ijayo. Kuna vitu vya ajabu kweli kweli. Na hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaviwasilisha kwako na tutavichukulia hatua. Lakini kuna shule moja mwalimu alimfukuza mtoto eti kisa ana mapepo asije kuambukiza wanafunzi wengine. Mwenyekiti, nilikuwa sijakwambia, tulikuwa Dodoma, nikapigiwa simu na katibu wangu wa wilaya, nikamwambia shughulikia, akashughulikia, na yule mwalimu tutamshughulikia.
Baada ya kumaliza kwa maadhimisho hayo, baadhi ya wanachama wa Jumuiya ya Wazazi wamesema mzazi ana jukumu la kumwangalia mtoto wake.
Maadili yamemonyoka, maadili yameshuka, hususan katika mkoa wetu wa Ruvuma. Tunajua sisi tuko huku kusini, lakini mambo yanayofanyika katika miji mikubwa yameingia. Mmomonyoko wa maadili, nazungumzia mapenzi ya jinsia moja, mapenzi yanayofanywa na watu wa jinsia moja, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume, na wakati mwingine hata kuoana. Tunatoa elimu hiyo sisi kama wazazi katika jumuiya yetu, lengo kuendelea kusimamia maadili katika mkoa wetu wa Ruvuma, hususan katika manispaa ya Songea.
Hii siku ni siku ambayo tunaitumia kukumbusha wazazi kuhusu malezi ya watoto. Kama ambavyo mnatambua sasa dunia inapoelekea, kumekuwa na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tunategemea siku kama hizi ziwe siku za kuwakumbusha wazazi majukumu yao, kuwafundisha watoto wetu, kuwarudisha katika mila na desturi ambazo tumekuwa sisi wengine tumefundishwa. Tusiwaache hivi, hasa katika kipindi hiki ambacho ni cha utandawazi, watoto wanajisahau sana. Kwa hiyo wazazi tuchukue nafasi kwa kupitia siku kama hizi kuweza kukumbuka majukumu yetu.
Katika maadhimisho haya tunaendelea kusisitiza swala la maadili kwa vijana. Na vijana sisi, vijana wenyewe kumekuwa kuna mmomonyoko wa maadili ukiangalia kwa kiasi kikubwa kulinganisha tulikotoka, lakini ni hii inatokana ni kwa ajili ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Lakini jambo la pili imetokana na dunia inaenda kwa kasi. Dunia inapoenda kwa kasi, wazazi tumekuwa tuko bize. Ule ubize wa majukumu ya kila siku unafika mahali sasa watoto wanakuwa wanaelewa na mabinti wa kazi na labda na wazazi wa mabibi zao. Sasa hii unakuta kwamba watoto wanakuwa wanabaki hawapati yale maadili ya baba na mama, na matokeo yake ndio maana kunakuwa kuna mmomonyoko wa maadili kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kama nilivyosema, maendeleo ya sayansi na teknolojia, kumekuwa na kuiga. Kumekuwa kuna kuiga kutoka duniani, kwa sababu haya mambo yote yanaonyeshwa kwenye vyombo vya habari.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.